Uislamu. Na wakati mwingine unafika mpaka kuna mtu anamuuliza, anta muslim, wewe ni Muislamu? Yani hujui, yani uko mahala hujui kutofautisha nani Muislamu nani si Muislamu. Mara nyingine unaweza kumhukumu mtu si Muislamu, kumbe ni Muislamu, zama ambazo kama tuko nazo, yani vile hali yuko amejiweka. Bwana mmoja alifanya dawa akakuwa silimu, akawa anauliza, sawa, niko tayari kusilimu, lakini nisilimu Uislamu wa aina gani? Nisilimu Uislamu wa aina gani? Kwa sababu leo kila mtu yuko na Uislamu wake. Kuna Uislamu wa muguka, kuna Uislamu wa miraa, kuna Uislamu wa chinja, kuna Uislamu wa kila sampuli. Sasa sema nisilimu niwe Muislamu, niambie design ya Uislamu kwamba nikiingia niwe ya nani? Kuona kwamba kuna uchafuzi katika neno Uislamu na Muislamu leo. Sitaki kurefusha haya yote Sheikh ametueleza. Kesho muhadhara wetu utakuwa ni muhadhara wa 7. Unwan ni undugu na mahaba kati ya Uislamu. Undugu na mahaba katika Uislamu. Leo huu Uislamu tulioelezwa na Muislamu, tunao ndugu ndani yake, tunao mahaba ndani yake. Kesho haya yatakwenda kuelezwa na shekhe letu Sheikh Qasim Salim ambaye ni maarufu sote tumjua, atakuwa ndiye khatibu wetu. Nazidi kuwahimiza, na jambo la kufurahisha kuanzia jana tulisema hudhur watu idadi inaongezeka, na hii ndio jambo la kupendeza muhadhara ikiwa huku kwetu, na si wenyewe jambo tuko na hamu nalo. Leo jana tumeongezeka, leo tumeongezeka, kila siku inshallah idadi izidi inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.